Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kupitia mikakati yake inayoendelea ikiwemo kuboresha miundombinu ya upatikanaji wa nishati pamoja na utoaji huduma za uhakika, pia linajiandaa kusambaza umeme nchi za Msumbiji na Malawi, hatua ambayo licha ya kuinua kipato cha mikoa ya kusini mwa nchi itasaidia kuinua uchumi wa nchi kwa ujumla. Kutoka Mtwara, John Kasembe anaarifu.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini Festus Mramba wakati akitoa maelezo mafupi kwenye mkutano mkuu wa tathmini na uboreshaji wa huduma uliofanyika mkoani Mtwara, ambapo umewakutanisha watendaji wakuu na maofisa wa TANESCO kutoka mikoa yote hapa nchini. Amesema kwa kutambua umuhimu uliopo mikoa ya kusini, shirika lake limeanza utaratibu wa kujenga kituo cha kuzalisha umeme megawati 600 mkoani Mtwara kitakachoweza kusambaza umeme wa uhakika kwa mikoa ya kusini pamoja na nchi za Msumbiji na Malawi.
Kuna mradi mkubwa wa kujenga mtambo wa kuzalisha umeme wa megawati 600 ambao utajengwa hapa Mtwara. Kituo hicho tutakachojenga kitaanza kuzalisha megawati kati ya 400 mpaka 600 na hizo zitasambazwa kwa mikoa hii ya kusini, Ruvuma. Lakini tumepata maombi kutoka Msumbiji ambao wangependa kupata umeme kutoka Tanzania. Tumepata maombi pia kutoka Malawi na umeme wa gesi utakaozalishwa sasa Lindi, Mtwara utaweza kwenda sio tu kupeleka umeme huo nchini, lakini utaweza hata kuweza kuuza nchi zingine na kupata kipato cha kuendeleza jamii ya Watanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Joseph Simbakalia amewataka viongozi hao kutambua umuhimu wa nishati hiyo ikiwa ni moja ya mikakati ya serikali katika kutekeleza mpango wake wa maendeleo makubwa sasa, ambapo pia amesema swala la ubinafsishwaji wa shirika hilo limekuwa likizorotesha utoaji wa huduma kwa wateja wake.
Ubinafsishaji ndio dawa. Kuna mifano mingi, na mmoja ambao watu hawazungumzii ni DAWASCO. Ukibinafsisha huduma ikawa mbaya kabisa, kodi iko kabisa. Lakini nasema huwezi ukapima afya yako kulinganisha na mgonjwa mwingine.
Mfano mzuri pia ni hapa Mtwara ambapo kumekuwa na kampuni mbili tofauti za kujaribu kufanya shughuli za kiumeme na zenyewe pia hazikuweza kufanya chochote na hazikuweza mafanikio yoyote. Hii inatuonyesha kwamba ni sisi wenyewe wana TANESCO na wananchi wa nchi hii ndio tutakaoweza kufanya hayo mageuzi.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.